Hapa kama unavyoniona mimi ni John Yoeni Msuya, familia ya Kinyala. Kwa jina maarufu najulikana kama kwa jina Lumumba. Leo niko nyumbani kwa chifu mkuu wa Ugweno ambaye ni baba yetu marehemu Minja Kokome. Leo niko hapa ni tarehe 1 mwezi wa 6 na nimesimama hapa nikiwa niko pamoja na mjukuu wake ambaye kwa jina anajulikana kama
Awazi Rajabu Minja.
Awazi Rajabu Minja. Huyu ndiye mwenyeji wangu kwa siku ya leo na tayari ameshanipa introduction nyingi, na hapa niko tayari kwa ajili ya kuweka vitu bayana ambavyo viko nyumbani kwa Mangi Minja. Hapa niliposimama ni eneo ambalo yeye alikuwa analitumia kama kitala kidogo cha nyumbani. Alikuwa anaweka kiti chake eneo linaloonekana, lakini mshtakiwa namba 1 anaweza akawa huku ama mlalamikaji anaweza akawa hapa, alafu mshtaki akawa kule, akawa yeye ameketi hapa na akaendelea kutoa haki zile ambazo alizokuwa anazitoa kwa wananchi wake. Mangi Minja alikuwa ni mtawala mzuri, mtawala mwenye kujua haki kwa wananchi wake, na katika miongozo yake alikuwa ameshika ile uongozi ambao unafata mambo yake kuamua katika haki. Sasa tuko nyumbani kwake na sasa hivi ninaelekea kwenda kuingia kwenye nyumba yake ambapo ni ikulu ya Mangi Minja. Hapa ni ikulu ya Mangi Minja ambayo ninakwenda kuingia sasa. Hapa nilipoingia na nikafika ndani kwa maelekezo tayari ambayo ninayo. Hii ni sehemu ambapo ni reception, eneo la mapokezi ambao mgeni akija alikuwa anapokelewa hapa. Kuna viti vilikuwa vinakuwepo, basi hapa ni eneo la mapokezi. Lakini chumba kilichoko upande huu ambacho kinaonekana hapa, hichi kilikuwa ni chumba chake cha kufanya ibada, kwa maana yeye alikuwa ni mtu anafanya uongozi, lakini alikuwa pia ni mchaji wa kumcha Mungu. Alikuwa ameshika imani yake ya dini na alikuwa anakwenda katika uongozi akiongozwa na Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo chumba chake cha kufanyia ibada ni hichi hapa. Mangi Minja, nyumba yake ni kubwa na nyumba yake ina sifa zote za kuonyesha kwamba hii ni ikulu ya Mangi. Chumba ninachokikuta hapa ambacho ninakuonyesha ni chumba alimokuwa analala mtawala Mangi Minja. Na kwa maana hiyo ninataka kukuambia kwamba Lumumba, hapa nilipo niko ndani ya chumba alichokuwa analala Mangi Minja. Kwa sababu ni vitu ambavyo ni tayari jengo hili limeshakuwa ni kumbukumbu malikale, la linaonekana ni chakavu, lakini bado liko katika uimara wake na linaonyesha moja kwa moja kwamba hili ni eneo alikokuwa analala chifu mkuu Mangi Minja, na hadhi yake kwa wakati huo inaonyesha kabisa kwamba mtawala huyu Mangi Minja alikuwa ni mtawala mwenye nguvu katika utawala wake, na himaya yake ilikuwa ni himaya ambayo imejengwa katika uimara wa kutosha na kukidhi kuwa eneo la ikulu ya Mangi. Hapa ninakoelekea ninaingia sehemu ambayo hii sehemu ilikuwa ni sebule, ambayo hii sebule ilikuwa inatumika pia kama dining room. Hii ni sebule ambayo ilikuwa inaitumia pia kwa chakula kama dining, lakini ukiangalia hapa kuna chumba kidogo, chumba ambacho kinaonyesha kwamba kwa maelekezo alikuwa anakitumia kwa kutengeneza kahawa ama chai, alikuwa anatumia stova na nini. Vitu vingi havipo, lakini ndivyo palipokuwa panatumika hapa. Hichi chumba kilikuwa kinatumika kama eneo la kutengeneza vitu vya haraka haraka vya chifu akiwa anahitaji kama kahawa ama chai. Lakini tunaendelea na msafara wa kukagua jengo la Mangi Minja. Hapa nilipofika, hii korido inaonyesha mlango wa kutoka nje kwa upande wa pili, lakini hapa tunapoingia ni eneo ambalo lilikuwa linatumika kama eneo la kuandaa chakula, na kwa muonekano katika marekebisho tu ambayo yalitokea hapa panaonekana palikuwa na dirisha.
Ambalo hili dirisha lilikuwa linasababisha mpishi akipika huko aweze kuleta chakula kwa hapa, na hapa vyakula viandaliwe na vingine vitokee sehemu ya dining. Kwa hiyo hii ilikuwa ni sehemu ya kuandalia chakula cha Chifu Mangi Minja. Wakati tunatoka hapa, nyumba hii ilikuwa imejitosheleza kwa kipindi hicho. Hapa tunaingia ni chumba kikubwa sana, lakini ni bafu ya Mangi Minja. Hili lilikuwa ni eneo lake la kuoga. Mangi Minja alikuwa anaoga kwenye hichi chumba. Mangi Minja alikuwa anaoga kwenye hichi chumba, na kwa haraka haraka ukiangalia kuna shimo ambalo liko hapa, ndipo mahali maji yalikuwa yanatokea kwenda nje akioga. Kwa hiyo ni chifu ambaye nyumba yake ilikuwa imejengwa kwa plani kabisa kwamba ataishi chifu na chifu atakuwa na mahitaji fulani fulani. Atahitaji kama vile tulivyoanza kusema kwa chumba cha kutengeneza kahawa, chai, ataoga, atafanya ibada. Kwa maana hiyo vyote hivyo vilikuwa vimeandaliwa. Mlango huu ni mlango wa kutoka nje upande wa pili, lakini kama nilivyokuwa nimeonyesha kwamba kuna dirisha pale ambalo lilikuwa limezibwa. Hii humu ndimo ilikokuwa inaandaliwa chakula, kinaandaliwa hapa. Hili lilikuwa ni jiko, hili lilikuwa ni jiko, na lile dirisha lililojengwa nililolionyesha nikiwa ndani ni hili hapa.
Jikoni
Hili hapa ni dirisha ambalo limezibwa kwa ajili ya kuzuia, kwa sababu hapako tena kimatumizi yale ya chifu waliokuwa wanayatumia.
usalama.
Sasa hapa ilikuwa ni jiko, na jiko hili lilikuwa ni kubwa. Jiko hili lilikuwa ni kubwa, na tayari matumizi yamekuwa sasa ni kumbukumbu ziko, ni makumbusho hapa. Tunaweza kuangalia kwamba kila kitu kilijengwa kwa uimara. Hii nyumba imejengwa kwa mawe, lakini unaweza ukaangalia ukubwa wa ukuta ni zaidi ya futi 1, inakimbilia kwenda futi 1.5 kupata ukubwa wa eneo wa ukuta.
Hapa kulikuwa ni ua. Hapa kulikuwa ni ua.
Lakini ningependa tuangalie kwamba ili jengo lilivyojengwa kwa uimara wake, limejengwa kwa uimara.
Piga piga hivi. Huo ni ua.
Huu ni ukuta ambao pia ilikuwa ni kuta za kufanya usalama wa eneo hili. Kila kitu kilifanyika kwa mawe. Na kufikia hapa, napenda turudi ndani ili tuendelee kuendelea na kuona vitu ambavyo alikuwa anavitumia Mangi Minja. Tunarudi ndani.